Mtumishi wa Mungu, ninakutia moyo kutafakari juu ya hali ya kanisa lako na kusanyiko lako. Where do you want to go? Where do you want to after 5 years? Baada ya miaka 5 unatamani kanisa lako liweje? Baada ya miaka 6, 10 kanisa lako unatamani liweje? Unatafakari. Ukitafakari, lakini pia jiulize limetoka wapi? Hivi kanisa hapa nilipo lina miaka mingapi? Tutakapozungumzia church growth, kukua kwa kanisa, tutakuwa tunazungumzia issue sio idadi ya watu. Huwa tushindani idadi ya watu. Wataalamu wa kukua kwa kanisa hawaangaliagi tu idadi, wanaangalia kanisa limeanza lini, lina miaka mingapi, liko wapi, ni mjini au kijijini, population ya hao watu walioko hapo kanisa. Kwenye kanisa la watu 20 kwenye kijiji chenye watu 200 ni kubwa hili. Ni kubwa, ni 10% ya hiki kijiji kiko kanisani kwake, 10%. Unaona? 20 kwenye kitongoji kadogo ka watu 200, ana huyu 10% ya hicho kijiji kipo kanisani kwake. Kwa hiyo ukiangalia tu namba utakosea. Lakini tunapozungumzia kukua kwa kanisa tunaangalia factors nyingi, ikiwa ni pamoja na lini limeanza, liko wapi, population inayozunguka hapo. Unaona? Sasa kama huko mjini kwenye eneo lina watu 5,000, hilo eneo ambalo wewe kanisa lako lile na watu 5,000, alafu una kanisa hapo la watu 40 kwa miaka 20, yani miaka 20 na watu 40, na mwingine yuko hapa hapo hapo ana miaka 10 au miaka 5 ana watu 500. Unaona? Sasa hapo tunaanza tuangalia problem, kwa sababu ni kama mmelima shamba mahali pamoja, mmepakana, yani udongo ndio huo huo hapa tu, udongo ndio huo huo, ardhi ndio hiyo hiyo, mvua ikinyesha hapa ndio inanyesha hapa, ni eka moja, lakini huyu anavuna eka moja magunia 30, wewe unavuna magunia 3. Kwa kweli hapa nataka kujiuliza kwamba what's wrong. Inawezekana sipandi mahindi kwa mpangilio, inawezekana sifuati msimu, inawezekana sipalilii na kadhalika na kadhalika, situmii mbolea. Unaona? Kwa hiyo tunapozungumzia kukua kwa kanisa hatuzungumzii tu upande mmoja. Kwa hiyo tafakari ya kwamba niko wapi, wenzangu katika mazingira haya tunayofanana wakoje? Unaona? Sasa badala ya kusema aliye juu mngoje chini, unasema aliye juu na mimi namfuata. Unaona? Unasema unajifunza kwamba mwenzangu amefanya fanyaje mpaka akafanikiwa. Na watumishi wa Mungu, hebu tujenge msingi wa ku share ideas. Mwenzako anapokuja kuuliza umefanya fanyaje, basi msaidie. Na wewe ambaye unataka kujifunza, basi usimnyanyapae yule. Mimi huwa nasema, unajua, huwa nasema yani ukimchukia mtu, ukimdharau mtu ambaye unahisi kwa mtazamo wako wewe hajafanikiwa kama wewe, ni dhambi mbaya sana. Au mtu unaona labda hana elimu ulionayo wewe na ukamdharau, ni dhambi mbaya sana. Lakini at the same times kumchukia mtu kwa sababu amesoma ni dhambi the same. Yaani unamchukia tu wala hajakudharau. Unamchukia mtu tu kwa sababu amefanikiwa, yani wala hajagombana na wewe wala hajakudharau, anajitahidi kukuheshimu, anajitahidi, lakini wewe unamchukia kwa sababu tu ya mafanikio yake. Ni dhambi. Dhambi kumdharau mtu, dhambi kumchukia mtu. Tukijua haya mambo tutasaidiana. Lakini mimi nasema na wewe, tafakari, pata mzigo, omba, lakini at the end panga, kwa sababu Nehemia hakuishia tu kulia. No, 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 no. Nenda kasome kitabu cha Nehemia. Hakuishia kulia, hapana. Ni kweli alilia, akaomba, na Mungu akajibu maombi yake. Siku ya pili alipokuwa kwa mfalme, mfalme akaangalia uso wake, akamwambia hivi, naona kama vile kuna huzuni ndani yako. Unaona? Naona kuna shida. Akajaribu kuficha, haikuwezekana. Ikabidi amueleze hali aliyonayo. Mungu akamfungulia milango. Nehemia akapanga kwenda, akapanga kazi, akafanya kazi, akafanyia kazi lile ambalo aliona ya kwamba ni mzigo. Kwa hiyo hatuishii tu kulia, hatuishii tu kuomba, we need to plan. Tunahitaji Kupanga. Tunazungumzia umuhimu wa kiongozi na maono. Kiongozi na maono. Mtu mmoja aliwahi kusema, failing to plan is planning to fail. Yaani unaposhindwa kupanga hata katika maisha yako binafsi, unapanga kushindwa. Yaani sio kwamba upange. Failing to plan is planning to fail. If you don't have plan of your life, you are planning to fail definitely. Hakuna mtu anafanikiwaga bila mipango. Yaani watu waliookotaga hela ni wachache. Siku hizi ni ngumu sana hata kuokota hela. Watu hawadondoshi hela sana. Hawadondoshi hela. No, no, no. Kwa hiyo ile story ya kwamba kuna mzungu aliondoka na pikipiki akadondosha hela, Mswahili akaokota, ni hadithi tu, lakini pesa haziokotwi. If you want to succeed, you have to plan. Sasa katika hali hiyo hata kwenye kanisa, ukitaka kufanikiwa ni lazima uwe na mipango. Sikiliza Yesu anasemaje katika Luka sura ya 14 mstari wa 28. Maana ni nani katika ninyi kama akitaka kujenga mnara asiyetaka kwanza na kuhesabu gharama, asiyeketi kwanza na kuhesabu gharama. Unaona ili neno kuketi na kuhesabu gharama, asiyeketi kwanza na kuhesabu gharama. Haya inazungumzia kupanga, planning. Ni lazima upange. Inazungumzia kupanga. Nani asiyeketi kwanza na kuhesabu gharama? Anazungumzia kupanga, kwamba anavyo vya kumalizia, kwa sababu tutaona huko unapopanga inakusaidia kujua nina resources za kutosha, kwa sababu kazi zisizomalizika ni hasara. Ukikuta nyumba imejengwa haikuisha, hiyo ni hasara hiyo, hasara ya muda, hasara ya rasilimali. Unaona, ukikuta mtu amesoma alafu katikati ya kumaliza, hiyo ni hasara, amepoteza muda, fedha, ada na kadhalika. Unaona, kwa hiyo unfinished work is loss, yani kitu kisichomalizika ni hasara. Na kwa nini? Ni kwa sababu huyu mtu hajakaa na kupanga gharama na kujua ya kwamba hili jambo nalolianza leo nitalimaliza. Wakati mwaka 2013 kanisa letu lilichoma moto la Kariakoo. Watu walikuja wakachoma moto. Sitaki niseme ni kina nani, siwajui. Mpaka leo sijui ni kina nani. Wakalichoma. Lakini baadaye tulipokaa tukasema tujenge jipya. Tujenge jipya. Kwa hiyo tukawa na mawazo kwa sababu ya shida ya parking, tujenge jengo kubwa chini iwe parking na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Sasa pamoja na imani, lakini tuliangalia pia na resources tulizonazo kwa wakati huo, na ikatusaidia kuamua tufanye nini, kitu ambacho tutaanza na tutamaliza, kusudi asije akashindwa kumaliza baada ya kupiga msingi. Unaona, baada ya kumaliza, yani umepiga msingi halafu hukujenga, ni hasara. Msingi una gharama kubwa sana. Ukitaka kujenga nyumba ambayo ni inaenda juu, hela inaanza kwenda chini. Unaona? Kwa hiyo failing to plan is planning to fail. Nazungumza na wewe mtumishi wa Mungu mwenzangu, nazungumza na wewe hata kijana, hii principle inaweza kukusaidia hata katika maisha yako. You have to plan. What do you want to be after 5 years? What do you want to be in 10 years? Dangote ambaye amefanikiwa sana mahali fulani alikuwa anazungumza na vijana akasema, you'll never stumble into your future. Yaani hutakutana na hatima yako kama ajali. Haitakaa itokee. You have to plan. Sasa umuhimu wa kuweka malengo. Kwa nini tunazungumzia juu ya kuweka malengo? Kwa sababu ni jambo la msingi sana. Moja, tunapokuwa na malengo inatupa kusudi na dira, a purpose and direction. You know where you're going. Unajua wapi unapoenda. You know where you're going. You can predict ya kwamba in 5 years kuna hiki na hiki na hiki kita kwenda kutoka. Sasa usiishi kama ajali. We don't, hatupangi ajali. Ajali wazipangwi.
Ukiona mtu anapanga jambo la kiajali ajali, huyo ni gaidi. That is terrorism. Anapanga kalipue mali, lakini mtu atokage nyumbani nikagonge mti. No, no, no. Ukiona mtu amepanga kwenda kugonga mti, basi hiyo ni suicide, ameamua kujiua. Ajali hazipangwi. Lakini mambo mengine mengi hayatokeagi tu, you have to plan. Kwa hiyo moja, maono, mipango, malengo inatupa kusudi na dira, purpose and direction. Unaona, kwa hiyo inatupa kusudi na dira. Lakini jambo la pili, inatusaidia kukusanya rasilimali kwa maana ya nguvu, fedha, muda na kadhalika katika jambo moja au machache. Jambo moja au machache. Unaona, kuna watu unakuta wamefanya mambo mengi lakini yote hayajafikia mwisho. Yaani wamefanya vitu robo, nusu, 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 robo, nusu, robo, nusu. Kwa hiyo wamejaribu vitu vingi lakini vitu hivyo havijafikia mwisho. Kwa nini? Kwa sababu walitaka kufanya mambo mengi kwa wakati mmoja na matokeo yake wakakosa rasilimali, fedha, muda na kadhalika. Kwa hiyo malengo hutusaidia kukusanya rasilimali katika jambo moja. Ukiwa unafikiria kwa mfano kujenga, halafu ikatokea ukapata fedha ghafla. Yaani hukai na kufikiria ya kwamba hivi hizi fedha nizipeleke wapi? No, no, no. Hukai na kufikiria ya kwamba hizi fedha nizipeleke wapi. Hivi sasa hivi kwa mfano mtu akakupa milioni 50, utaenda kuzifanyia nini? Kwa mtu ambaye ana malengo, yani tayari, yani hababaiki. Yani sasa hivi mimi ukinipa milioni 100, yani naelewa nizipeleke wapi, kwa sababu nina jambo ambalo nalifanya ambalo ni focus. Yani sitakaa na kusema da, sasa nimepata hizi hela nizifanyeje? No, yani nitajua kabisa hizi fedha Mungu amenifungulia mlango kwa ajili ya jambo lile, kwa sababu nina mambo machache ambayo nimeya focus. Hilo ni jambo la msingi sana. Lakini maono, malengo huingiza imani yetu katika matendo. Faith in action, yani au in application. Kwa sababu imani isipokuwa na matendo ni bure. Kuna watu wanafikiri kuwa na imani ni kuto kupanga. Hapana. Kupanga inakupa kutendea kazi imani yako. Ninamwamini Mungu kwamba ifikapo tarehe fulani, mwezi fulani, nitafanya jambo fulani. You see, kwa hiyo unaona sasa unapokuwa na malengo inakupa exercise of faith, yani kutendea kazi imani yako. Na ndio maana likifanyika hilo jambo unampa Mungu utukufu, unasema nilimwamini Bwana kwa ajili ya jambo hili na limetokea. Kwa hiyo mchungaji kama kiongozi ni vizuri kuwa na mipango na malengo ya kwamba where are you coming from, where are you going, uko wapi sasa, umetoka wapi, uko wapi sasa, unaenda wapi. Na mambo haya yatakapotokea sasa unampa Mungu utukufu. Kasome kitabu cha Musa kitabu cha Kutoka, wakati Mungu amemwambia Musa wakajenge tabernacle, mahali pa kukutania. Unaona eh? Unaona wana strategize namna ya kujenga. Musa anaita wazee, baadaye wanaitisha michango. Biblia inasema watu wakatoa mpaka ikafikia mahali Musa anasema jamani, michango imetosha, michango imetosha. Unaona, yani walikusanya vitu vya kujengea lile mpaka wakasema tunavyo mpaka vya ziada. Unaona eh? Mungu akaweka hekima ya ufundi ndani ya kina Eliabu na wenzake. Unaona eh? Na baadaye wanajenga lile hekalu. Biblia inasema hivi, siku alipomaliza utukufu wa Mungu ukashuka. There is glory in finishing what God has told you to do. Yani kuna utukufu wa kukamilisha lile ambalo Mungu ameweka ndani ya moyo wako Kulifanya. Kwa hiyo kuna ile sense of accomplishment, unajisikia kwamba mimi ni mtu ambaye naweza nikapanga vitu na vikatokea. Unaona, hutupa maana ya maisha, heshima na furaha. Hutupa maana ya maisha, heshima na furaha. Ukipanga kujenga nyumba yako alafu siku ile unapoingia kwenye nyumba yako, I say kuna ile feelings ya kujisikia alo, mimi ni mwanaume bwana. Yaani mimi ni mwanaume, nimepanga na imetokea. Hata kama itatokea baada ya miaka 6, 7, you feel that sense of accomplishment. Unasikia heshima, unasikia furaha. Unaona? Kwa hiyo mipango, mimi nasema huwa inatupa maana ya maisha. Kwa nini tupo na kwa nini tunaishi? Ndio maana nilikuwa nazungumza na watu fulani mahali fulani, wafanyakazi, nikawaambia kazi ni uhai. Kazi haitupi tu mshahara, kazi inatupa uhai, kwa sababu when you are working inakupa ile hali ya sababu ya kuishi, ya kwamba kuna jambo nalifanya, kuna jambo nalikamilisha. Watafiti fulani waliwahi kufanya utafiti juu ya wale Holocaust survivors, wale waliokufa, waliopona baada ya mauaji ya kimbali ya Wayahudi. Walifanya research kwamba kuna watu walipita kwenye hizo concentration camps, mamia maelfu kwa watu walikufa, lakini wao wakasurvive. Walitaka kujua nini kiliwafanya hawa watu wasife kipindi hicho kigumu. Moja ya kitu walichokigundua ni cha ajabu sana. Waligundua wengi wao walio survive walikuwa na ndoto kubwa. They had something big to do. They refused to die because they had a vision. Yani jamaa wakakataa kufa kwa sababu walikuwa wana maono makubwa, walikuwa wana ndoto kubwa. Why should I die wakati kuna jambo nataka kulikamilisha? Kwa hiyo wakapambana, wakashinda. Unaona? Kwa hiyo ni muhimu sana kuwa na maono, kwa sababu maono yanatupa maana ya maisha. Lakini maono yanatusaidia kufanya tathmini, evaluation. Kama huna maono na mipango, tunazungumzia maono na mipango wakati mmoja, ingawa siku nyingine tukikutana huwezi kufanya tathmini unapofika mwishoni mwa mwaka. Huwezi kufanya tathmini kama ulikuwa huna maono wakati uliopita. Kwa sababu mtu anayefanya tathmini mtu ambaye anasema mwaka huu mimi nataka kufanya 1, 2, 3. Sasa tathmini ni lile jambo ambalo anakaa na kusema, je, yale niliyopanga nimefanikiwa? Na kama nilifanikiwa, ni kitu gani kilinisababisha nifanikiwe? Au nimefeli? Kama nilifeli, ni sababu gani ilinisababisha nifeli? Zile sababu zilizomfanya afanikiwe ndizo zinakuwa guide ya maisha yake, kwamba kumbe nikifanya haya mambo ninafanikiwa. Zile sababu zilizomfanya afeli, anarekebisha kwamba nikifanya haya mambo ninakuwa failure, kwa hiyo haya siyafanyi. Tathmini. Sasa kama huna malengo, unatathmini nini? Unaona? Kwa hiyo huwezi kuendesha kanisa hata taasisi pasikuwa na maono, kwa sababu unaweza kujikuta unafanya ule mchezo wa merry go round, yani unazunguka tu kwenye mambo yale yale and you are going nowhere, kwa sababu huwezi kufanya tathmini. Kwa hiyo tathmini inafanyika pale ambapo kulikuwa kuna malengo. Unajua tunapofikaga mwishoni mwa mwaka wote huwa tunafurahi wote, yani kunakuwa na sherehe kubwa sana. Why? Nafikiri sababu moja wapo tunasema Mungu mwaka sio mchezo kumaliza. Lakini sababu ya pili, kuna watu tutakuwa tumechoka na mambo yaliyotokea mwaka huu. Unatamani mwaka uanze, ni kama vile uanze ukurasa mpya. Unaona? Lakini unashangaa mtu anajikaza Januari, Februari, March, April, May, yule yule tena. Mwaka mwingine tena anasema natamani ukurasa mpya. Yaani hakuna ukurasa mpya anaofungua. Unaona? Kwa nini? Kwa sababu hakuna mipango na malengo ambayo yanakupa mikakati ya kufanya. Sasa ni muhimu sana kuandika malengo, kuandika.
What do you plan? You need to write. Put it. Najua hatuna utamaduni wa kuandika. Wazee wetu walifanikiwa, waliweka mipango kichwani na wakakumbuka na wakaitekeleza. Unaona, lakini sasa elimu imeendelea sana. We need to write, put it down. Andika. Habakuki alikwenda mbele za Mungu akalalamika juu ya hali iliyokuwa inatokea. Sikiliza sura ya 2 mstari wa kwanza kitabu cha Habakuki kinasema, mimi nitasimama katika zamu yangu, nitajiweka juu ya mnara, nitaangalia ili nione atakayoniambia na jinsi nitakavyojibu katika habari ya kulalamika kwangu. Habakuki alikuwa analalamika. Sitaki niende huko kwa sababu ni somo lingine. Kwa nini alikuwa analalamika? Lakini alikuwa analalamika. Bwana akanijibu. Yaani Mungu hata tunapolalamika Mungu anajibu. Bwana akajibu akasema, iandike, iandike njozi ukaifanye iwe wazi sana katika vibao, ili aisomaye apate kuisoma kama maji. Anasema andika, put it down. Kwa hiyo ni vizuri sana kujenga tabia ya kuandika mipango yetu na malengo yetu. Na unapokuwa kwenye maombi yako, mimi huwa na yaombea ile mipango na malengo ambayo nimeyaandika, ninaiombea. Unaona, kwa hiyo it's very important kuandika. Mstari wa 3 anasema, maana njozi hii bado ni kwa wakati ulioamriwa, inafanya haraka ili kuifikiria mwisho wake, wala haitasema uongo, ijapokawia ingoje, kwa kuwa haina budi kuja, haitakawia. You see? Kwa hiyo unaona, unapokuwa na malengo na mipango, put it down, andika, kwa sababu unapoandika inakusaidia kukumbuka, inakusaidia kufocus, inakusaidia kumaanisha, inakusaidia kumaanisha. What I was saying ni kwamba ni muhimu kuwa na mipango. Usisahau baadhi ya mambo ya msingi ambayo tumeyazungumza. Tumesema failing to plan is planning to fail, ya kwamba ukikosa mipango unapanga ku fail. Kumbuka mambo ya msingi tulizozungumza, ya kwamba tukasema ukiwa na mipango, moja, inakupa sense of direction. Sense of direction. Tukasema pia mipango inakupa uwezo wa kufanya tathmini. Tukasema mipango inakupa sense of accomplishment, yani inakupa furaha ya kwamba oh, nimeikamilisha. Lakini pia tukasema mipango ni exercise of faith. Unaona, inatendea kazi imani yako. So you need to think, you need to plan. Na usahau andiko letu lile very powerful. Paulo anasema atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo makubwa ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo na tuyawazayo. Yote tunayoyaomba na tunayoyawaza. Halafu anasema kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Tunapomwomba Mungu tunainua mikono juu. We believe God is up there in heaven, lakini ukweli Mungu yuko ndani yetu, anaishi ndani yetu. Lakini si tu hivyo, ametupa ufahamu, ametupa akili, ametupa maarifa. There is power in us, there is power in you, pastor, there is power in you, kijana, there is power in you, mama. Na hiyo nguvu iliyoko ndani yako inaweza ikasababisha mabadiliko makubwa sana kutoka hapo mahali ulipo na ukaenda mahali pengine. Kiongozi imempasa kuwa na malengo. Mungu akubariki sana. Amen. Hallelujah. Tukutane sana wakati mwingine katika kipindi cha Dawati la Uongozi na Bishop Dickson D. Kaganga. God bless you. Bye bye.